Fungua mafunzo hapa ya wanawake viongozi ambao ni wanafanya mafunzo hapa kwa muda wa wiki moja, na katika mambo ambayo tumejadiliana hapo ndani wakati wa ufunguzi ni wao kutumia nafasi zao vizuri kama wanawake, kwa sababu wanawake tuna fursa nyingi, tuna uwezo mkubwa wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni mambo ambayo tumeongea nao, lakini vile vile wanawake ni walezi na ni wazazi, kwamba watumie fursa hiyo kulea watoto wao katika mambo ambayo yanafaa. Kwa mfano, katika mambo ambayo tumeyaona sasa hivi hapa nchini kwetu ni elimu ya fedha ambayo iko chini sana katika jamii yetu, kwa sababu katika elimu kwa kawaida imekuwa haifundishwi. Japokuwa sasa hivi serikali imechukua juhudi makusudi za kuhakikisha kwamba kupitia Benki Kuu kutakuwa na mafunzo mbalimbali ya elimu ya fedha, lakini elimu ya fedha bado haiko katika jamii yetu. Kwa hiyo watoto wafundishwe mambo ya kuweka akiba wakiwa bado wadogo, watoto wa darasa la kwanza mpaka darasa wakiwa katika ngazi ya shule ya msingi, wafundishwe kuweka akiba na kuwa na pesa zao wao wenyewe, kwa sababu tunasema kwamba watoto wakifundishwa wakiwa wadogo ni ngumu sana wao kubadilika. Lakini katika mambo mengine ambayo tumejadiliana hapo ndani ni wao viongozi kuwa na mipango, kama viongozi wanawake kuwa na mipango kuhusu maisha yao na safari yao ya uongozi, kwa sababu safari ya uongozi ina mambo mengi, kuna maadui, kuna vikwazo, lakini vile vile kuna fursa. Fursa ni chache sana kwa wanawake, na wanawake wengi hawana kujiamini. Wakiwa katika umri mdogo, kujiamini pia kunakuwa ni kudogo, na kwa hiyo mara nyingine hawapati zile fursa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeelekezana hapo ndani ili wao waweze kutoka katika nafasi. Lakini kitu kingine ambacho tumewaambia ni kwamba tuangalie sehemu zingine pia. Unaweza kuwa unafanya kazi mahali pamoja na usifanikiwe pale ambapo unafanya kazi kukua, kwamba labda kuna watu wengi au ushindani ni mkubwa. Angalia kama unaweza ukatoka nje ya mahali ambapo ulipo ili kusudi uweze kukua, kwa sababu mahali ulipo nafasi pia zinaweza zikawa ni chache. Kwa hiyo ni mambo ambayo tumezungumza hapo ndani, na haya mafunzo ambayo wanafanyiwa hawa viongozi wanawake ni mafunzo muhimu sana ambayo yanawapitisha katika mambo mbalimbali, masuala ya kisaikolojia, masuala ya wao kujitambua kama viongozi, masuala ya mahusiano kati yao na wenzao na kadhalika. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wao wamepata fursa nzuri. Nilikuwa nawaambia hapo ndani kwamba watu kama sisi hatujapata fursa za kupitia kozi kama hizi ili kujinoa vizuri katika mambo ambayo tunayafanya.
Kuelekea uchaguzi.
Nataka niseme tu kwamba wananchi wanaonisikiliza, tuchague viongozi bora. Kwanza wanawake wajitokeze kwa wingi, kwa sababu sasa hivi tunasema wanawake, jamani, huu ni wakati wetu, tujitokeze kwa wingi kugombea hizi nafasi. Lakini vile vile na sisi wananchi tunakwenda kuchagua, tuchague viongozi bora ambao watatusaidia katika masuala yetu. Sisi tunatoka katika uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Tunataka viongozi ambao watahakikisha wanaweka fursa mbele za wananchi na vile vile kuunganisha wananchi na fursa zilizopo ndani ya serikali. Kwa hiyo tuchague viongozi bora ambao watatusaidia katika maendeleo ya maisha yetu.
Asante sana.
Kwa mimi nadhani kuna mengi, unasema tunakuja sisi wa zamani, kuna mengi nadhani kwa hali ya sasa na huu sasa, na kwamba unasema kila kitu kwenye mtandao, na ukiangalia kwenye mtandao ni elimu ya wenzetu, ni mawazo ya wenzetu wale wengine, si kila kitu cha kuchukua. Waangalie labda na sisi tuna balance kuambia hiki hapana. Sasa mfano somo nitakalofundisha mimi linahusu utaifa, uzalendo wa Tanzania. Sasa ukienda ukifanya utafiti, maandishi mengi utakayokuta ya vitabu wameandika, hata mimi nimesoma, wameandika wazungu. Kwa hiyo wanaandika nadharia ya utaifa unakuwa hivi. Kwa hiyo unaweza kwa mawazo yao, kwa namna yao, unakuta wao mataifa yao ni mataifa ya makabila, kwamba watu walikuwa wanaongea Kijerumani basi wakaunganishwa kwa taifa la Wajerumani, ni kabila moja, Waingereza, Wafaransa, Waitaliano. Lakini nchi kama Tanzania sisi bara tumeanza na makabila 120 na zaidi kama nchi, lakini alikuwa taifa. Sasa hili taifa limejengeka vipi? Limezuka tu, limekuwepo. Mtu anasema unajua sababu ya Kiswahili. Somalia, mbona unaongea lugha moja na ni lugha na dini moja, kwa nini wao hawajawa taifa moja? Nadhani ni hilo moja tajaribu kuwaeleza waone tulitoka wapi. Nasema wao kama walimu kwenye taifa Wajue hilo na tulitoka wapi, tumefikaje wapi, na kuthamini kutunza hayo, kwa sababu sasa hivi pia kuna watu wana bidii sana, wangetaka tuvurugane, wavunje umoja wetu, uhuru wetu, na nadhani inawakera sana kwamba kuna Waafrika wameunda taifa lao halikuwepo, akaunganisha nchi mbili, tumetimiza miaka 60 hatugombani. Tofauti ni kama wanafamilia tu, wanaweza kutofautiana, lakini sisi ni wamoja na tunaendelea kuwa wamoja. Mimi sidhani kama wanafurahia hiyo hata kidogo. Kwa hiyo wanaanzisha hiki, wanasema hiki, nadhani tuwekane sawa. So mimi na matumaini makubwa sana kwamba tutafundisha viongozi wanawake, na kama alivyokuwa naeleza mgeni rasmi, wao kwa kweli naweza kusema wana majukumu mawili pamoja na shughuli wanazofanya wanawake. Siku zote ile shughuli ya ulezi na umama haishi, ndivyo alivyoumbwa, ndivyo alivyoweka Mwenyezi Mungu na ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo nadhani pia natumaini kwamba katika kupitia mafunzo haya tutaamsha huko kujifahamu na kujitambua na kufahamu hilo jukumu alilonalo, na kwamba mimi nadiriki kusema Tanzania kesho tunazungumzia 2050 itakuwa vizuri, inategemea wanawake, itakuwa vibaya inategemea.
Kwa muda, mafunzo yanayotolewa hapa ni yale ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Mpaka sasa shule imefanya jumla ya kozi 45 na jumla ya wahitimu wanufaika 6329 wamehitimu katika shule hii. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yanawalenga wanawake viongozi waandamizi katika serikali, sekta binafsi, asasi zisizo za kiserikali azaki, wenye uzoefu wa uongozi angalau miaka 5. Ndugu mgeni rasmi, malengo ya mafunzo haya ni kuwawezesha viongozi waandamizi wanawake kuelewa na kuzingatia masuala muhimu kama uzalendo, maslahi ya taifa, usalama ambayo ni muhimu katika uongozi wa kisasa. Washiriki watapata maarifa ya kihistoria kuhusu harakati za ukombozi, kuongeza uwezo wa kufikiri kimkakati na misingi ya uongozi, kuongeza ujuzi wa uongozi binafsi na taasisi, kuboresha na kubadili mawazo na maono ya kuleta matokeo chanya na tija kwa watu na jamii kwa ujumla, kukuza utamaduni wa kitaasisi ambao ni jumuishi na wenye uhalisia, kuongeza uwezo wa kutafuta vyanzo vya rasilimali fedha na kusimamia miradi kikamilifu na kwa faida ya kuongeza ujuzi kwa kutumia mawasiliano katika kuhamasisha mabadiliko katika eneo au taasisi, kuongeza uwezo wa kuwianisha maisha ya kazi na maisha binafsi. Ili kuongeza tija katika utendaji, kuongeza ujuzi wa kutanua mtandao binafsi na taaluma kwa mshiriki katika kuleta matokeo makubwa na tija ya kuongeza ujuzi wa kujenga na kuongoza taasisi kimkakati, kutatua migogoro, kufanya maamuzi bora na kujiandaa kuchukua nafasi za juu katika nchi yetu, mfano katika bodi mbalimbali, katika mashirika mbalimbali. Faida hizi zitaimarisha si tu